Wetin I do today? Wapi zinachomwa na sifiwe, haleluya, tulowona mwaka happy new year.
Final imetoka. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, ninayo furaha kubwa sana kuwajuza kwamba ngoma ambayo mlisubiria kwa mkubwa sana hatimaye imetoka rasmi. Sisi Waswahili huwa tunasema hatimaye, ila wazungu wanasema final. Niambie wewe kwa lugha yako huwa mkiwa excited kukiona kitu alafu kikaonekana huwa mnasemaje kwa lugha yenu? So dude ni la moto kweli kweli, unaambiwa is a holiday, yani holiday. Jamani, ni ngoma kali sana. So ninayo furaha. Hii ni habari njema kwa wapenzi, wadau pamoja na mashabiki wa mziki hapa East Africa. Huenda hii ngoma ikatuheshimisha kama ilivyotuheshimisha Komasava huko duniani. So final, Diamond Platnumz ameachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Holiday. As you know, amekuwa akitease mara nyingi sana na mashabiki walikuwa na hamu ya kuona mzigo huu au mkwaju huu mpya kabisa kutoka kwa nyota huyo au nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. And final, kilio chenu kimesikika. Mimi nilijua tu haiwezi kavuka mwezi wa 12. Alikuwa na target holiday season aweze kuachia mkwaju huo, na hatimaye ameuachia rasmi, na imani ameuachia kwa muda sahihi. Huu ni muda sahihi kabisa wa ngoma hiyo kufanya vizuri. So na imani itafanya vizuri. Ni ngoma kali sana, ni ya mapiano ya kwenda. Producer ni Estokiza as normal as usual, ni mtu ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimtumia kwa muda sasa, sasa kwenye ngoma za vibe kama hizi amekuwa akiachia mikwaju yenye vibe kama hii. Ni ngoma fulani ya mapiano, lakini sio zile ya mapiano zenye kelele. Hii ni ya mapiano ambayo unaweza kuisikiliza hata muda umelala. Tunahitaji mapiano za kusikilizika. Unazijua hizo mapiano? Unajua kuna types of mapiano, kuna aina nyingi za mapiano. So hii ni ya mapiano ambayo imetulia, imepoa, unaweza kuisikiliza hata muda wa kulala, ikakupa usingizi fulani mwanana. Mimi tangu ni isikilize, nimeiongeza kwenye playlist ya ngoma zangu pendwa au ngoma ambazo nazipenda zaidi. So nimeiongeza hii kwenye orodha ya ngoma zangu nazozipenda, na sio tu kuiongeza kwenye orodha, lakini nimeweka on repeat tangu imetoka kutokana na ubora iliyokuwa nao hii ngoma. Ngoma fulani imetulia sana. Diamond Platnumz ameimba ni ya mapiano sawa, lakini ameimba mapiano hii akiwa ametulia sana. So utulivu ni wa hali ya juu, na imani nawe pia ngoma hii imekuvutia. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione nao pia wameipokea ngoma kwa ukubwa kiasi gani. Naomba nianze na hii ni kwenye ile post ambayo nimeposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaitwa Middle Simba. Naomba nianze na Simba Morogoro, ni emoji tu za fire. Anaitwa Kasiera Bin Laden, akika emoji za moto. Anaitwa Sale 8, anasema kwamba mauzauza kwenye hii ngoma kuna sehemu Diamond Platnumz anaimba mauzauza. Mambo ya mapenzi haya bana ni mauzauza, so to enjoy tu. Alafu kuenjoy unajua ni self love. So unapopata hela, tenga hela yako nyingine kwa ajili ya kufanyia maendeleo yako, hela nyingine itenge kwa ajili ya kula na kunywa. Kama ni mnywaji, kunywa. Have fun, enjoy life. It's all about kuenjoy na kumwabudu Mungu wetu, right? So unapotenga hela ya kufanyia maendeleo mengine kama kujenga, kununua magari mazuri na vitu vingine kadha wa kadha hivyo, basi tenga pia hela kwa ajili ya kuenjoy. Sasa huu mwezi adhimu, unajua tuko kwenye mwezi adhimu kwelikweli, mwezi wa 12, ndio maana tunaita holiday season. Kwa hiyo kama una mpenzi wako ndugu yangu, jitahidi kumtoa out au jitahidi kuwa naye makini sana kwenye miezi kama hii. Usipomtunza wewe, kuna wakulungu watakusaidia kutunza huko kwenye sehemu za starehe. Alafu ngoma la Diamond Platnumz la Holiday litakuwa linalia huko. Just imagine, mpenzi wako usipomtunza, kama huna hela au kama usipompeleka mahali, jitahidi ujikusanye kusanye hivi, hata inapofika mwishoni mwa mwezi wa 12 basi hakikisha mpenzi wako anaenjoy, usije ukaanza kuachwa alafu ukalia vilio vyote. Ngoma hii na imani itafanya vizuri sana, sio tu kwenye sehemu za starehe, hata kwenye sehemu nyingine kwa watu ambao wanaenda holiday. As you know, miezi hii watu wanaenda sana holiday, so watakuwa wanaitumia sana kwenye clip zao za enjoyment. So sishangae kuona ngoma hii ikipigwa kwenye clip ya bebi wako akiwa na mwanaume mwingine ambaye amejichanga vizuri au mwenye kipato kizuri, wakiwa huko holiday Serengeti, wapi, Zanzibar na sehemu nyingine kadha wa kadha, waki have fun. Wewe unabakia tu kutoa macho kama panya kabanwa na mlango. Isa HOLIDAY. Jamani, hii ni ngoma yangu pendwa. Naomba nisome maoni ya watu watano tu wa mwisho. Anaitwa Vila Nana, anasema kwamba mpaka waombe maji. Anaitwa Joe Papi anasema kwamba thanks. Anaitwa nani anasema kwamba hii ni goma lililosubiriwa kwa muda mrefu ya. Anaitwa nani huyu anasema kwamba ifike wakati ujamaa tuache kidogo na mapiano. Jamani, nini ya mapiano ambayo imetulia. Anaitwa nani huyu anasema kwamba it's our time now. Anaitwa Fine Jacqueline anasema kwamba nimeisubiri mno yeah, Jacqueline hatimaye imetoka, so have fun. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Hebu niachie maoni yako about ngoma hii hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.